Da, aisee, nachoka mimi. Ngatele. Ah, okay. Acha sasa nijiongeze. Sidhani kama Mboneke ashawahi kushindwa kitu. Let me do this. By the way, nafanya poa eh?
Friji langu bovu.
300,000?
Ndiyo, 300,000. Si unajua natakiwa nikafanye shopping. Tunakaribia kufungua chuo, kwa hiyo lazima niwe sop sop. Si unajua?
Sawa, haina shida. Mimi nitahangaika, najua nitaipataje. Si unajua mimi napenda uwe unawaka, una bring bring bring. Kama nilivyokuambia kwamba nakupenda kutoka moyoni, kwa kila kitu nitakufanyia, hata ukitaka milioni.
Okay.
Sasa hivi naweza nikafanya kila kitu unachokitaka.
Thank you.
Kwa hiyo nitakusindikiza shopping.
Hapana. Unajua si wanawake watu na mambo mengi. Kwa hiyo nikienda shopping nakuwa na mambo mengi mengi, nitakuchelewesha kwenye shughuli zako. So utanigia tu 300,000, mimi nitaenda peke yangu.
Ni kweli, hata hivi mwenyewe inabidi nihangaike hangaike kwenye kazi zangu ili nikapate hela nyingine zaidi. Si unajua sasa nataka nioge nakupa milioni. Mimi ndo mwanaume sahihi ili uelewe kabisa nina uwezo wa kukuhudumia.
Kweli?
Afu baby, naona kama nywele ni zile zile.
Hamna, nimesuka. Yaani huyu unayemuona hapa ndo Joyce mwenyewe. Hii ndo style yangu. Kwa hiyo nimesuka, lakini style yangu ni ile ile.
Kwa hiyo umetoa nywele za laki, umebandika nywele za laki.
Of course.
Yes, na mimi naziona ni mpya, umependeza.
Asante.
Sawa, kwa hiyo vipi baadaye naweza nikakutoa tukaenda dina?
Afu nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Kumbe nao umefikiria hivyo hivyo.
Kweli?
Alright, tukitoka dina.
Sawa, haina shida, alafu tutapitia nyumbani.
Nyumbani. Wewe usiwe na haraka. Nyumbani mimi nitakuja tu.
Utakuja?
Nitakuja tu siku nyingine. Ila wewe nigee 300,000 mimi nifanye shopping, then nyumbani nitakuja tu. Mimi si nipo. Mimi wako, yaani hata usiwaze. Yaani mimi ni mali yako.
Sawa. Haina shida tu. Mimi najua nitakupata. Wewe si ndege yangu.
Yaani mimi ushanipata mpaka hapa. Mimi yaani ni wako.
Ni chumba.
I say, we kijana wa shati moja kaka. Acha kujisaidia bwana kwenye nyumba za watu bwana, mnaweka mikosi. Bwana kuna vyoo vingi unajisaidia humu.
Nani anajisaidia?
Eh?
Mimi hapa ni ofisini kwangu na hii hapa nyumba nimekuja kuikagua kwa sababu kuna mteja anakuja kuinunua, sio muda.
We baba, we kwa hela gani uwe na nyumba kama hii hapo unasema unauza?
Punguza sauti sawa, watu watakucheka.
Wewe nisikilize nakwambia sawa, mzee wa shati moja. Nakwambieje? Acha kujisaidia kwenye nyumba za watu. Jenga yako ujisaidie. Au mbona kuna vyoo vingi? Acha uasherati, acha ushirikina, sawa wewe mzee wa shati moja. Lakini pia hayo masharti uliopewa na mganga ya kwamba uwe na shati moja tu. Alafu umeona kadri linavyozidi kupotea, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele linapoteza nuru. Unaona mpauko inafanana kama na nili nini ni anga hiyo hapo, anga ya juu hiyo hapo.
Sio kwamba inafanana na sura yako.
Maskini mimi hata sijui.
Wewe mwenyewe umepauka kama shati langu tu, una tofauti.
Sasa kwa maisha yalivyokupiga, umeona, yani sasa naona taswira nzima ya maisha yalivyokupiga, yani ninavyoona shati ndio naona maisha yako yalivyokupiga, kwa sababu ubadilishi kila kitu, alafu kitu kingine mmeshindwa, yani mimi kuniattack saizi wake za watu sijui bado unatembea yule pale mwanamke bado unatembea naye, yule mke wa mtu bado upo naye saizi unakimbia.
Saizi nakimbia naye. Alafu nikuonye kitu kingine.
Ehe.
Sitaki mimi kunifokia kwenye mazingira yangu ya utawala, sawa? Sitaki nione kimdomo chako na kifungua, alafu hujui kuongea, unachanganya maneno makubwa na maneno madogo humo humo unachanganya. Ndio milioni 50.
Nyumba hiyo unauza shilingi ngapi? Nyumba unauza shilingi ngapi?
Milioni 50.
Kwa nini unavaa kiatu cha 1500?
Hiki cha 1500 hiki.
Ni shilingi ngapi baba?
Hiki kinadumu, alafu kiatu chochote siku zote ni soli. Soli.
Unauza nyumba milioni mia ngapi? Milioni mia ngapi? Samani, milioni mia ngapi?
50.
Milioni 50. Mbona meno yananuka? Mswaki unauza shilingi ngapi?
Tategemeana na meno yako.
Wewe meno yako umeangalia?
Na sisi chuga, asili ya chuga.
Wewe meno yako umeangalia? Acha kusingizia chuga.
Mimi chuga.
Chuga. Chuga.
Sasa haya bora mimi maneno yangu yako hivi. Sawa wewe mzee wa shati moja lakini hayanuki. Wewe ni meno meupe lakini nikwambie sikiliza kitu kimoja sawa. Na hizi nyumba za watu unazosema sijui unauza unajificha kwenye kivuli sijui cha udalali. Hizo nyumba mnauza vidananili viwanja ambavyo vya udalali kule vya utapeli. Saizi umehamia kwenye nyumba unasema milioni 50, hata ufanani na milioni 50. Wenzako saizi watu wenye milioni 50 kweli gari umepaki wapi?
Au usiniguse. Usiniguse.
Gari umepaki wapi gari?
Usiniguse.
Sasa wewe utanifanya nini?
Unanigusa, unanigusa wewe. Nitakuumiza mimi wewe. Nitakuumiza vibaya sana. Nitakufanya vibaya sana wewe.
Mimi utanifanyaje? Wewe serikali mta wewe nani?
Unaleta nini?
Nani ala?
Utarudia, utarudia.
Nikufanya?
Utarudia.
Kufanya?
Nakuuliza utarudia. Ubaki, niachie, niachie, niachie. Mboneke. Mboneke, niachie. Wewe niguse, niguse uone.
Niguse uongo. Mimi natete kwanga, niguse uongo. Niguse. Hapo wewe unasikia mimi mkazi, wewe nani?
Nitakupasua, nitakupasua wewe.
Wewe nani mzao? Wewe.
Wewe.
Subiri. Wewe unajifanya umenipigia kwenye eneo lako. Umejifanya umenipigia kwenye eneo lako.
Unataka kufanyaje?
Na ungeniua ungeona.
Wewe njoo hapa. Yaani unakuja hapa kwenye milioni 50 yangu unaweza kutopoka lopoka tu, si ndio? Una bahati leo siko kwenye siku yangu. Ningekuwa kwenye siku yangu ningekuonyesha wewe. Yaani kina mdomo mdomo tu.
Jamani, ile embe muda wote jamani, hata alimalizi.
Mtulia kwanza Mama Kija. Mimi ndio mtaalamu na nimekuja na hii idea, kwa hiyo utulie.
Ah, sawa mtaalamu, lakini bana usi unatamanisha mate yanajaa mdomoni. Umeniambia kabisa nisile embe mbichi, lakini hata hiyo hiyo iliyoiva mi sawa nakula, lakini iwai bana.
Unatakiwa utulie. Ule kitu ambacho hata mtoto akija anakuja laini. So unakula tena kitu.
Wewe vipi, mbona upokei simu?
Huyu mshikaji wataanza mambo yake hapa, njoo njoo, wakati mimi leo ni siku kabisa nimechagua ya kwako. Leo unakuwa na wewe Mama Kija tu enjoy.
Mm?
Sasa tena upige pige simu hapa.
Mm.
Mwisho wa siku
Mpokelee tu, huwezi jua anataka kukwambia nini.
tena naye.
Kweli jamani, ingekuwa hivi kila siku nisingenenepa.
Na utanenepa kwa sababu ndo inakuwa hivi kila siku.
Eh? Wacha. Turudi hapa kwenye embe. Wewe nakwambia ukila embe laini tutatoka laini nani?
Yaani kumbe tunavyoenda kule wewe hauna, yani hauyaweki kichwani. Mimi siku ile kabisa naongea tu. Bana, inatakiwa mtoto huyu ale vitu laini, sio huyu tena anakula zake miudongo udongo hiyo, mwisho wa siku toto linatoka jekundu, toto linatoka mitofali.
Mwanaume mwongo huyu. Haya, nani alikwambia hivyo? Mm. Nani niambie? Nani?
Kwanza unaonaje hapo?
Tamu.
Sasa unataka tena unaanza kula. Yaani kwanza ukiona hivi mimate hiyo imejaa kibao.
Sio mimi mwanao.
Sasa ndio inatakiwa kabisa ujue kwamba huyo na yeye ni mtu. Usimfanye kama eti huyo mtoto tena yupo moto tumboni, yeye tena mimba. Huyo ni mtu. Kama ni mtu anatakiwa apate vitu laini laini. Na hapa baba yake Shezube yupo, yani yupo hapa kwa sababu yake.
Mhm.
Yaani nitahakikisha huyo anakula vitu laini laini. Sema mama, na mimi anajajaa
Ah.
kidogo na mimi nionje kama vile nakuwekea sumu.
Asa, umeona hiyo hali unayojisikia? I wish ile siku ya mwisho naye unisaidie. Yaani mimi nataka kujisikia ile hali ya kutaka kwenda kule na wewe unisaidie maumivu kidogo, unaona?
Sasa iko ulichokisema, natakiwa na wewe uwe unanisaidia. Na mimi sasa si unataka tena unipeleke huko tena hospitali unavyojisikia wewe na mimi najisikia na wewe natakiwa uwe unanisaidia. Kama hivi ujue embe limepatikana vipi? Unakula vipi na wewe unatakiwa uwe unanisaidia ili tusaidiane.
Mm. Mwanaume ana falsafa huyu. Ila vibeli.
Zuberi bana, naomba usibadilike. Unajua yaani unajua tu najisikia raha kiasi gani ya maisha. Leo hii nakula embe hii ya kuiva. Wakati mimi nilikuwa nakula maembe mabichi mabichi ya kuokota tu hapo nje. Lakini leo uko hapo unamjali mwanao wewe mwenyewe.
Unajua, ngoja tu nikwambie ukweli kwamba imani yenyewe inasema mtu mnafiki hatoiona pepo. Sasa mimi kwako sasa hivi nimerudi miguu yote, sina chembe yoyote ya unafiki. Hivi kweli mimi kukaa hivi nikumenyee embe hivi kabisa ule kula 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 kula
Upendo wa raha jamani. Mama kija watu wangekuwa nalelewa hivi, watoto wasingekosa mababa.
na ukahadisie, ili hao wanaoingilia ingilia huko kwenye penzi letu wajue kabisa kama hata mtu akipigwa anastahili, sio anapigwa tu hivi hivi. Mimi namtunza, iko kiumbe na kitunza. Na hizi embe ujue wewe unakula mdomoni, ila yeye anakula huko tumboni.
Sasa amekuja.
Kwa sababu kuna watu tu wanaongeongea hawajui kinachoendelea, wanaongeongea tu. Sasa unafikiri vipi? Kula kula kula, ili kwa ajili yako. Kula. Ili kwa ajili yangu.
Yaani Zuberi huwezi kuongea bila kuingizia story hapa hata yani kumuingizia hata kidogo tu Mr. Mkazi. Ushazoea ugomvi ugomvi.
Asa mtu apati hela hadi azulumu. Ndio nini sasa hivi? Yaani asipodhulumu yeye hapati hela, huyo mtu gani? Alafu unakaa unanifananisha naye. Kweli?
Nataka kama mazuri jamani. Anamdhulumu nani?
Sasa ni vidalali vile yeye na kile kimoja kilasta kile. Alafu sasa mimi ananichekesha hivi. Sitaki umuulize kama hujamuuliza. Hivi ushai kumuuliza kwa nini anavaga vile vile tu au kichawi kile? Kwa nini kinavaa vile vile kikofia vile kishati? Kwa nini?
Ah, bana tuachane na hizo story. Mimi hata sitaki umbea.
Tulia, tulia. Ngoja. Umeona sasa inavyokuwa tamu. Alafu unang'ania ng'ania maembe yako yale ukila mabichi yanakuumiza meno.
Ila Zuberi, hapa leo tuko kwenye furaha, naomba nikuulize tena. Hivi kweli pale nilipokuta siku ile unaomba namba, unampa mwanamke namba, kweli ilikuwa tu ni kawaida mkuwa na unataka kuanzisha kitu chochote?
Mama Kija, mimi nishakwambia sipendi kuona watu wanagombana. Ndio maana hata mimi sipendi kugombana wewe. Sasa yule mimi nilivyomsaidia, ameona kabisa kwamba huyu ni mtu wa umuhimu mtaani, sio kwake, mtaani. Na nilivyompa ile namba, alichodai yeye pale, kuna vitu sijui vya binafsi vyake yeye anataka nimshauri. Kwa mimi nikaona labda ameona kabisa kuna busara kwangu mimi, lakini sio kitu kingine chochote kinachoendelea mama.
Sawa, lakini Zuberi bwana, hata akikushawishi usimkubali. Mimi mwenzio na wivu. Si unaniona? Naona na hali yangu, usije ukaongeza tena mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawajua wanawake. Anaweza akajifanya na shida akakuletea vitu vingine wewe ukamkubali. Zuberi wangu, mimi sitaki ufanye hivyo, nakuomba. Naomba yani kama kweli ana shida yake, kama kweli ni inahusu tu urafiki na kawaida sawa, ila akileta habari nyingine, kamnyamazie, kama vipi ikiwezekana mblock.
Hiyo imeisha mama, ila tu nakutoa wasi. Mimi nishamaliza kwako, nishamaliza. Hapa unajua unafanya nini sasa? Hapa sisi tunatoa tu nyuma mbele. Kula embe nyamaza. Kula embe nyamaza.
Ayo, utuliwe binti wewe.
Mambo.
Safi, uko gudi?
Niko gudi.
Niambie shoga yangu. Maana hapa nimekaa mpaka nimechoka mwenyewe.
He, natoka huko kwa Rasta, kwani mama hayupo?
Ulienda wapi? Mama ametoka kidogo kaniambia nikusubiri, ameenda kwenye vikoba.
Mama naye mambo ya kikoloni.
Kama kawaida, usimlaumu sana mama, si unamjua yule ni mzee wa zamani.
Basi tuachane naye.
Haya shoga yangu, ulienda kupuyanga wapi? Maana sio kwa kuchafuka hiyo miguu yako.
Shoga yangu, si unatoka kwa Rasta huko?
Sasa huyu huyu uliokutana naye juzi kati hapa.
Ehe. Nataka kumpiga kizinga.
Ana mapya gani? Wewe usiniambie rafiki yangu. Kwa hapo pochi nene nakwambia humu ndani.
Bado hajanipa, si unajua yale madalali. Kwa hiyo kaniambia,
Wenyewe wenyewe,
wewe unafuata nini hapa?
Unasemaje?
Wewe umefuata nini hapa? He? Yaani kabisa hata huna aibu. Kwa vyote ulivyovifanya unakuja hapa kwetu unajiachia tu, unajiachia eti wenyewe. Wenyewe unataka nini?
Wewe tulia mtoto mdogo, nitakuja nikupige vibao, unasikia?
Hasa unakwambia hivi hapa ni kwetu
Wewe nimekulea mimi.
Jamani,
situli.
Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya mama.
Wewe Joy, shida nini wewe?
Anamtulizaje kwetu hapa? Aya, wewe una shida na mama hayupo.
Mwambie huyu Kaina. Wewe sio kuniambia nitakupiga vibao, unasikia?
Ondoka.
Wewe Mboneke wewe.
Ndio nitakupiga wewe nitampiga nitamuumiza.
Mboneke. Wewe shida nini lakini?
Huyu ni mtoto mdogo.
Sikiliza kwanza Mboneke.
Wewe ondoka hapa kwetu.
Unasikia? Huyu.
Sasa Mboneke, Joy, hebu punguza jazba.
Ondoka kwetu huko.
Unajua Mboneke ni mtu mzuri jamani. Kwa nini unamkaripia hivi?
Mwambie huyo, mwambie.
Ana utu uzuri gani? Unajua alichonifanyia huyu? Kaja kunigombanisha mimi na mamangu.
Amekufanya nini tena? Ah, Mboneke hayupo hivyo Mboneke.
Hapo anakuja hapa sasa hivi eti wenyewe wenyewe.
Mimi unasikia?
Ondoka kwetu, mama hayupo.
Huyu wewe usiniongelee sauti ya.
Joy.
Ondoka kwetu, mimi sitaki kumuona.
Joy, hebu tulia rafiki yangu. Mimi Mboneke mimi namjua sana. Huyu ni BFF wangu sana huyu.
Unasikia wewe? Joy, Joy nimekulea sawa, nimekubeba, nitakupiga vibao, nitakupiga vibao wewe. Mimi hapa nimemfuata mama yako sawa, na hapa sio kwako wewe, tafuta kwako, unasikia?
Mboneke, Mboneke aishe
Kamalaya wewe.
Mwache aondoke basi, mama hayupo.
basi. Sasa tutulia aondoke. Mboneke basi ondoka.
Kaina.
Be?
Kaina.
Abei.
Mimi na wewe mimi si nimenyoka.
Yaani umenyoka.
Mimi
Yaani
Wewe
na mambo ya
hauna kona kona.
mama vipi, wewe unamtetea nini huyu?
Mimi namjua Mboneke, mimi nashangaa unaposema kukugombanisha na mama yako.
Mwache aondoke zake jamani, mimi ananichafua kwa kweli, ananiharibia siku. Mwache aondoke. Mimi sitaki kumuona huyu.
Nyie semeni mna ugomvi nje ya hapo.
Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Mboneke, mimi sikiliza Mboneke, wewe ondoka.
Anaenda wapi huyu? Mama hayupo, ondoka.
Mama hayupo hata hivyo, ondoka Mboneke. Sasa tena unipige au?
Mwizi!
Wewe! Sasa jamani Mboneke, mimi jamani mnanichosha.
niachie nimvunje.
Mboneke jamani mwachie wewe.
Sasa unasikia? Unasikia? Niachie, niachie. Una bahati leo serikali ipo sawa. Serikali ipo sawa. Serikali na mkono mrefu. Ila wewe la sivyo ningekuonyesha. Wewe Joy nimekulea mimi.
Pole. Nyie semeni kama mna ugomvi nje ya hapa jamani.
Wewe ukanijia kichwa. Kaina tulia, Kaina. Kaina tulia sawa. Mtoto mdogo Joy, wewe ukanipanda kichwani. Mimi nakuja kwa ajili ya mamako, unanijibu kama unavyotaka, Joy una bahati. Serikali ipo kila mahali. Ningela sivyo ningekupiga. Ningekupiga. Samaki mkunja ngali mbichi. Mamake huyu akumkunja huyu. Mimi ndakukunja ndakuumiza. Mimi naweza nikakuumiza. Joy naweza nikakuumiza. Wewe tena uniambii chochote. Wewe uniambii chochote. Unasikia Kaina? Shaniharibia movie yangu leo.
Mama Kijacho, Minashi, kipenzi, your house. Nini tena mbona?
Punguza hiyo sauti yako.
Kwa nini?
Subiri uko ndani ya milala.
Wewe, mmerudia tena na Zuberi? Kwa nini tena mbona unifanyia hivi Minashi?
Sasa mkazi au sio kujadili hapa saa hizi kwanza. Wewe nenda mkazi. Hapa sio tena sehemu salama. Zuberi yuko ndani ya milala. Wewe nenda tu.
Sasa yeye sehemu ambayo
Yaani mkazi shida yako ndio hiyo uelewagi. Nakwambia ondoka. Shauri yako.
amegusa sehemu ambayo nagusaga na mimi kwani eh? Minashi. Kwani lakini Minashi unanifanyia hivi mtoto wa mwenzio, mwanamke mwenzio, na mimi nimebeba miezi 9 tumboni Minashi. Minashi, yani mwenyewe hii nyumba yenyewe mimi ndio niliyompangishia, lakini bado kitu anachonifanyia kweli kwa Minashi. Utapata wapi mwanaume anatenga muda wa kuja kukuona mara kwa mara unapokuwa mjamzito Minashi, eh? Dar es Salaam yenyewe imechafuka hii Minashi. Huwezi ukapata true love kutoka kwa mwanaume ambaye ana ndevu za Minashi. Eh? Minashi unapoteza bahati. Eh? Upendo gani ambao wewe unautaka kutoka kwangu alafu unamruhusu mtu analala kwenye nyumba ambayo mimi nimepangisha mimi kweli? Zuberi, Zuberi, dawa yako inachemka muda wote. Mimi nakwambia Minashi, nakuahidi nitahakikisha hili penzi nalilinda kwa namna yoyote ile. Kwanza nitaanza kuwashirikisha wazee wa kanisa na wainjilisti waniombee na waliombee penzi letu lidumu katika wakati wowote ule ambao mimi nataka. Mimi siwezi kuwa nakuja sehemu ambayo mimi naweka mwili wangu nakatazwa tena. Ah, Minashi, umejua kunikwaza Minashi. Unanifukuza hivi kweli? Mimi naenda wapi sasa saizi hapa? Hmm? Nimeacha kazi zangu Minashi, nimeacha wateja wangu wa viwanja wa nyumba. Sasa mwanamke anataka nini? Mbona sehemu ya mwili wangu mimi nimeshampatia? Eh? Hivi hawa viumbe watahitaji kitu gani?
Ah, friji langu bovu.
Mboneke.
Tell me my friend.
Yaani saizi kwenye ile penzi langu mambo shapta shapta
Yes. Wow, absolute.
mwake. Yaani nafikia muda hadi nasema kwa nini wanagombana na wewe mwanangu?
Mi nilikwambia sawa, nikakwambia wewe niachie mimi, mi ndo master plan. Unasikia, nikaenda nikampanga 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 nikampanga, hatimaye akapangika. Kanyoka hivi.
Yaani kwanza ilivyofikia ananipigia simu ananiita.
Ehe.
Nilikuwa najifikiria yani kirahisi rahisi tu hivi. Nikasema huyu mwanangu itakuwa kafanya. Ila tu kuna muda nashangaa tulivyokuwa tunapiga story hajakutaja, ila mimi nikawa naaminia labda na yeye anafichia.
Mm.
Si unajua unaweza ukawa umefanya kitu lakini hawezi akasema karudisha moyo nyuma kwa nini?
Mm. Mm.
Ila umetisha mwanangu.
Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule ndo mwanamke wa kuoa, sawa? Sio kila kitu atakachoambiwa na mtu fulani basi anakuja kukwambia wewe. Mengine anajua namna gani vipi atayamaliza yeye mwenyewe, sawa?
Kabisa kabisa.
Lakini angekuwa ni mama Mwajuma yule pale, angesema fulani ameniambia hivi, umemtuma, basi kwa kuwa amemtuma wewe hivi, basi mimi nimemuelewa, no. Lakini sasa huyo hapo, sawa, Minashi kaminya kaja kwako, sawa? Kakaa tulia, kajua kujipretend, no, yani kajua tuseme sijui kwa Kiswahili wanasemeje, yani kajua jinsi ya kuvaa uwanawake. Yani sijui niseme, yani amekurespect wewe mwanaume.
Kaweza kuweka kifuani.
Sawa. Sasa huyo ndo mwanamke sasa wewe wa kuoa, lakini yule pale mama Mwajuma mpige chini, yule ndo atakuharibia sasa.
Hiyo haiendi hivyo Mboneke. Yaani umeona yule mama Juma yupo lakini huyu naye tunatulia naye.
Ehe. Basi limeisha hilo, tangaza ndoa. Unachelewa wapi sasa? Tangaza ndoa, mambo yasiwe mengi, Minashi aolewe.
Kwa nitangaze ndoa.
Unasubiri nini sasa?
Kwa hiyo nataka uniambie nikitangaza ndoa wa kunichangia mpo, si ndio hivyo?
Wapo, mimi hapa kukuchangia nisiwe tu muongo, mimi nitakuwa tu mtu wa kukusanya michango. Wapo tu wa kukuchangia bwana. Wewe mwenyewe si unanijua hali yangu Zuberi.
Kwa hiyo mwanangu wewe utakuwa tu kwenye kukusanya yani.
Umepata.
Lakini kutoa
Uongo itakuwa uongo. By the way, hautakuwa umefanya poa.
Mboneke. Sema hiyo nimekubali, umetisha mwana.
Yes, tangaza ndoa. Shemu awe sasa ni mke halali ambaye anafahamika duniani na mbinguni.
Halali.
Ala, linafurahi leli Zuberi.
Unanipeleka huko na mimi.
Eh?
Na mimi niipige, yaani unanipeleka na mimi niipige. Yaani leo umenikusanya hadi niipige.
Atate. Sasa alo, sasa nataka siku ya kuoa sawa, usihangaike kutafuta madansa, usihangaike kutafuta MC, usihangaike mtu wa kamati, sawa?
Halo. Ehe. Ehe.
Kwenye madansa ni mimi hapa sasa. Nyimbo gani labda nicheze kama ni ya mapiano, nashuka nayo, napanda nayo, nashuka nayo. Alafu kuna ile alafu kuna kile hichi ni kiduku hivi sawa, lakini kuna kile cha kuvunjia nazi.
Hii ni nazi.
Nazi, yaani unavunja nazi. Huwezi ukaelewa, toto la kishua.
Mboneke.
Alafu kuna ile pasha, kuna
Hii mimi ndo nataka nipige hii kidogo ya kisheshe, hii ukipiga hiyo unapiga kisheshe hiyo yenyewe.
hii.
Hiyo yenyewe.
Aise, nataka sasa, unasikia, ukitangaza
Ndio.
ndoa,
Ndio.
yani furaha nitakayokuwa nayo itakuwa ni furaha ambayo ya kifani, sawa?
Ndio.
Lakini nikuahidi kwenye ndoa yako, sawa, mimi ndajitolea vitu hivi viwili. Kwanza ndakupa bahasha, mimi ndatoa bahasha.
Viwili. Basha nini?
Sasa hiyo bahasha ndatoa, ndakupa wewe, sawa? Ili kitu chochote utakachokuwa unakula uchafu unatupia kwenye bahasha hiyo.
Mboneke. Sasa hiyo kweli hiyo ndo kazi ya basha.
Mbona ni katili hivyo?
Yaani acha mwanangu. Ah! Yaani si unakumbuka hata kile kitanda nilichokichonga mimi kile?
Nakumbuka.
Ndiyo, eti ananiambia eti Zuberi amekilalia.
Yaani wanawake, yaani kama mwanamke keupe ila roho yake nyeusi.
Mwanangu, na kile kitanda nilikichonga kwenye ustadi wa hali ya juu kabisa. Kina chaji ya pale pale. Kwa hiyo maanake Zuberi alipokuwa amelala, maanake ameweka na chaji yake pale.
Da.
Yaani mwanangu, sijui wanawake wanataka nini, sijui wanataka nini. Yaani mwanamke na akijua kabisa unampenda, ndio hiki anachonifanyia mimi.
Inamaanisha vitu vyote nilivyokuwa naongea naye vyote vimetokea, vimeingilia huku, vimetokea huku.
Sijajua hata kama vilimuingia. Nachoka.
Ndugu yangu, napitia makubwa sana.
Minasha anachonifanyia mimi nachoka. Yaani kuna muda Minasha ananifurahisha, kuna muda Minasha anaingiza huzuni kwenye mwili wangu.
Sasa ndugu yangu, unaonaje atafute mwingine?
Hebu subiri kwanza nimalizane na Minashi, nimtumie, nimtafute mwingine nani? Nimtafute mwingine nani?
Sasa Minasha atakuumiza mpaka lini ndugu yangu?
Mimi nataka niangalie hii movie inaishia wapi. Mimi siwezi kukubali kirahisi. Minashi ni mtu mwepesi sana, lakini mimi ni mtu mgumu. Nataka nimuonyeshe ugumu wangu ulipo. Mimi siwezi kumwacha.
Sasa shida, picha linaanza 2-0.
Ili bila gani?
Zuberi kakupiga kete.
Kwa hiyo na unaungana na Zuberi na Minashi, si ndio?
Yaani ndugu yangu, tatizo ndo hapo hapo unashindwa kunielewa. Basi sikiliza, ngoja basi tutalipambania tena hilo swala lako ili tujue tunafanyaje.
Wewe inawezekana wewe nikikushirikisha mambo yangu ya Minashi wewe ndio unayeleta mambo yanakuwa magumu. Kwa sababu mimi wewe bila wewe, maanake mimi hata kwa Minashi nisingeenda, nisingejua hayo yote haya kwamba mtu amelala kwenye kitanda changu. Kitanda nikichonge mimi alale mwanaume mwingine.
Kitu kimoja mwanangu, mwanamke unavyoenda kwake inabidi umpe taarifa, sio kumshtukiza, sio kumshtukiza.
Taarifa ya nini? Nimshtukize wapi? Mimi ile nyumba mimi ndo niliyegharamika kuitafuta. Kila kitu cha mule ndani nimekinunua mimi. Nitoe taarifa ya nini sasa?
Ungempa taarifa labda angekudanganya kwambia hayupo, usingeyapata hayo.
Sitaki mimi mapenzi ya kudanganyana. Hayo mapenzi ya kitoto hayo. Mwanamke anakudanganya, anamdanganya nani? Mimi ananichana makavu lakini nataka nimweke sawa kwenye reli.
Twende basi kwa mganga, mganga akafanya mafekechi yake, yani awe amekufa ameoza. Umeelewa?
Unaona imani yako iliko wewe? Unaona? Tena kwa mganga akafanya machakecha hayo amekufa ameoza.
Yaani kila mbinu nitakayokupa unaipinga. Kila mbinu nitakayokupa unaipinga. Yaani kama sisi yani ni USSR.
Wewe unaendaga kwa waganga au wapenzi wako nao hapa? Tunaendaga huko?
Sasa wewe si umebanwa?
Mimi nimebana, mimi nimebana.
Mimi swaga zinajikubali.
Mimi hapa saizi ninachotaka kufanya mimi kiukweli mimi nitang'ang'ana hivyo hivyo. Simwache wala cha nini. Yaani ni heri tu mimi nionekane mimi zoba lakini Minashi mimi simwache.
Sema umesikia ndugu yangu? Mimi kuna kitu nitakifanya.
Yeah. Hamna kitu hapa, niondoke mimi.
Sio ndafu.
Niache wewe, ulikuja na mimi.
Ila mapenzi kizungumkuti.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Ah, friji langu bovu.
Friji langu